Wakati wanaenda kukaa. Hayo mbona makofi hayana uhai? Nisikie makofi ya uhai. Ushindi, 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 ushindi wa duniani. Yesu ni mshindi. Yeye ni nani? Na kila mwenye mwili. Amen. Funika macho yako. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, asante kwa ajili ya neema ya pekee ambayo umetuachilia juu ya leo. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili walioko hapa na ambao wanakuja. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutaka Bwana nguvu zako zote, tunautaka uso wako siku zote. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, kajifunue, kajidhihirishe kwa ishara na maajabu. Sema kila mmoja mmoja walioko mahali hapa na ambao wanakuja na wale ambao wanafuatilia katika njia ya mitandao. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni nguvu zetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni ngao yetu, wewe ni kila kitu katika mambo yote. Anza nasi, endelea nasi, ni katika jina la Yesu, amen. Tukae. Ushindi, ushindi,
Nazareti aliye hai.
ushindi,
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
ushindi,
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
ushindi
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
wa duniani.
Mataifa yote kote kila wakati.
Yesu ni mshindi. Yeye ni nani?
Bwana vita, Bwana ndio jina lake.
Na kila mwenye mwili.
Ameuona wokovu wa Mungu wetu aliye mkuu.
Amen.
Amina.
Mwalimu wa watoto leo amesema tunaabudu pamoja. Amen. Au kama darasa lako unalipeleka ndo muda wenyewe. Kama unasema leo tunagoma, haya. Amen. Ushindi.
Aliye hai.
Kama kuna mwenye ushuhuda, kama kuna mwenye ushuhuda, mwenye ushuhuda, mwenye ushuhuda, nitoe dakika angalau kwa watu wawili watatu, kama yupo mwenye ushuhuda. Najua kila mmoja ana ushuhuda. Kuna ushuhuda ambao mwingine anasema nitautoa kwa njia ya sadaka, kuna mwingine anasema ngoja niwashirikishe hapa ili Mungu atukuzwe. Amen. Mwenye ushuhuda. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hawataki kushirikisha. Amen.
Amen.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Basi wahusika weka kikapu hapa, ambaye anatoa ushuhuda wake kwa njia ya sadaka atoe, ili tuendelee na ujumbe mwingine. Na watenda kazi wamegoma, hutaki kuweka kisonzo. Sema tunaondoa kugoma katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ambaye anatoa ushuhuda wake kwa njia ya sadaka ndio nafasi yake sasa hivi. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Studio huko. Hiyo utaicheza mwenyewe. Hiyo utaicheza mwenyewe. Hiyo mimi. Kawimbo kafupi sana kama kuna mtu anatoa sadaka kwa ya ushuhuda.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Mwenye
Haleluya, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Tuna kama majuma matatu shetani hatujamkoa kweli kweli. Amen.
Amina.
Mpaka watu wengine wakasema hivi shetani siku hizi umemhurumia. Mwambie hapa hakunaga huruma mpaka Yesu anarudi. Amen. Amen. Kwa sababu tulikuwa na ujumbe kwa Mungu, kwa sababu tusije tukaishia kumpiga shetani alafu yule ambaye tunampiga ukakuta mtu anayodondokea huko na kuwa amepoteza. Amen.
Amina.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ujumbe wangu wa leo, mikono iliyoibiwa. Kama unaandika mikono iliyoibiwa. Ujumbe wangu wa leo, mikono iliyoibiwa. Mikono iliyoibiwa. Mikono iliyoibiwa. Mikono iliyoibiwa. Kama unaandika ni mikono iliyoibiwa, lakini kwenye mitandao utapatikana baadaye. Facebook upo unaonekana live, YouTube utaingia baadaye, Instagram utaingia baadaye. Amen. Ila na kwa njia ya audio unarekodiwa, upo ukiuhitaji. Mikono iliyoibiwa.
Iliyoibiwa.
Mikono iliyoibiwa. Mwambie jirani yako mikono iliyoibiwa.
Mikono iliyoibiwa.
Mwambie tena mikono iliyoibiwa.
Mikono iliyoibiwa.
Mwambie tena mikono iliyoibiwa.
Mikono iliyoibiwa.
Mwambie mikono iliyoibiwa.
Mikono iliyoibiwa.
Sema leo inarejewa.
Leo narejesha.
Sema leo inarejeshwa
Leo narejeshwa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mwanadamu ana viungo vingi sana na ambavyo na wenyewe huwa vinaenda katika mateka, vinaibiwa hata kama anakuwa anaviona. Unaweza ukakuta uso umeibiwa, ukakuta mikono imeibiwa, miguu imeibiwa, viungo vyote huwa vinaibiwa. Mara nyingi ambapo tukiwa tunaomba hapa, unaonaga unakuta mtu ameibiwa moyo, kurudisha moyo, ameibiwa hiki, ameibiwa hiki, lakini leo lazima tudili na mikono iliyoibiwa.
Iliyoibiwa.
Kwa nini mikono? Kile unachokifanya baada ya kusonga kinaendelea kulilei, kinarudi nyuma. Kwa nini? Unaweza ukasema ina maana utaongeza mtaji na mtaji, lakini kumbe shida iko kwenye mikono. Amen.
Amina.
Imeibiwa, imepigwa utasa, watu wapo wanatumia, wewe unahangaika. Unaweza ukaota kuishia kukamata fedha, lakini uzikamati. Unajiuliza, ambazo huwa anazihesabu hizi, huwa anazihesabu hizi, huwa anazihesabu hizi, huwa anazihesabu hizi, zikoje? Amen.
Amina.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Lakini unaweza ukamlaumu Mungu ukasema hivi, Mungu kweli mimi? Mungu hayupo kwenye kulaumiwa. Shida iko kwako, na anashangaa kwa nini unamlaumu. Kwa sababu aliumba kikamilifu. Kila kitu ambacho Mungu alikiumba ni chema. Amen. Machoni pake na ndivyo kilivyo. Aliposema nimemfanya mwanadamu ni bora, ni machoni pake na mwanadamu ni bora, na ndivyo alivyo. Amen.
Amina.
Mtu ni kitu gani hata mkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika heshima, utaji, mamlaka. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa hiyo ni bora, ni bora, ni bora, ni bora. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo amekupa mikono hii ikiwa imekamilika, ikichukuliwa au ikawekwa giza, Mungu alaumiwi, ni wewe ndio kulaumiwa kwa sababu hujailinda. Amen. Na umeichukua umeona ni kawaida. Sema leo nairejesha.
Leo nairejesha.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Palipo na mikono lazima pawepo na miguu. Palipo na miguu lazima pawepo na mikono.
Na mikono.
Kwa hiyo lazima tuangalie kwenye miguu, alafu tuangalie kwenye mikono. Japo dini ya leo lazima tudili na mikono zaidi zaidi. Sema mikono yangu. Hebu angalia mkono wako, angalia kiganja, kitanga cha mkono.
Mikono yangu.
Mwambie ni wewe au nimebadilishiwa. Mwambie ni wewe au nimevikwa feki yake. Mwambie lazima arudi original katika jina la Yesu.
Lakini jibu unalo, kwa sababu kama ndo mkono wenyewe ambao unafanya kazi, unajibu unaendelea au wanakula wengine. Amen.
Amina.
Au inaharibika. Hujaona mtu anakwambia yani umempa huyu chupa haifiki. Akiingia kwenye nyumba kabati hata kama ilikuwa imejaa vyombo, ndani ya miezi miwili vimeisha. Kwa sababu kama pi pi, wanakwambia hii ni mikono ya namna gani? Hujasikia wanakwambia jamani, huyu alipokuja vyombo vimeisha. Hujasikia? Na ni kweli vimeisha, sio kwamba wanamsingizia. Lakini je, kuna mtu ambaye ana nia ya kupasua vyombo? Shida iko kwenye mikono. Kama unakamata gilasi inadondoka, unakamata kikombe kinadondoka, sahani vinadondoka, ujua hata kile unachokifanya kinadondoka. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema mikono iliyoibiwa sasa hivi nairejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mikono iliyoibiwa sasa hivi nairejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema mikono iliyoibiwa narejesha sasa hivi katika jina la Yesu.
Mikono iliyoibiwa narejesha sasa hivi katika jina la Yesu.
Sema rejea katika jina la Yesu.
Rejea katika jina la Yesu.
Iko hivi, baraka ziliwekwa kwenye mikono na kile utakalolifanya lazima liwe na matokeo. Amen.
Amina.
Lakini kwa nini halina matokeo? Kuna shida kwenye mikono. Amen.
Amina.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Anasema nitabariki kazi ya nini?
Ya mikono yako.
Kwani amesema ya macho?
Hapana.
Amesema ya kichwa?
Hapana.
Amesema mikono. Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Au unapata kazi, ukienda sehemu anasema ah, yani huyu alipokuja mambo yakaanza kuharibika. Unajiuliza kwa nini unanichukia? Inawezekana kuna ukweli ndani mwako. Kama ukifika unakwambia mambo yamebadilika, tulikuwa tunaenda hivi yamebadilika, mbona wasikwambie ulipofika hapa mambo yamebadilika? Kwa sababu kanuni ya Biblia, yoyote aliyembeba Yesu alipoingia kwenye familia walijua uwepo wa Mungu, kwa sababu kuna vitu vitabadilika. Kama wengine walikuwa walali watalala. Amen. Ili wajue kwamba mtu wa Mungu amekanyaga katika nyumba hii.
Amina.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda.
Nashinda. Nashinda. Nashinda. Nashinda.
Kama mambo yalikuwa yaendi, yataanza kwenda, kwa sababu wanajua. Walipobeba jeneza, eti jeneza, sema natengua mauti, sema natengua mauti.
Natengua mauti. Natengua mauti.
Kwa nini nimetamka jeneza? Kwa sababu kuna mikono naona imekatwa viganja vimewekwa kwenye jeneza. Sema inarudi leo. Sasa walipobeba sanduku la agano, huo muda saa yaje na saa ipo.
Ninarudi leo.
Amen.
Amen.
Utaona mwenyewe. Sasa walipobeba sanduku la agano kulitoa katika nchi ya Wafilisti, ushindi
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
ambao ilikuwa imechukuliwa na Wafilisti wakapeleka katika mungu wao Dagoni. Wakiamka asubuhi, mungu wao Dagoni amedondoka, mara amekatika, mara amevunjika, mara ya tatu, yaani wakasema hapana, hii kitu ni kitu cha ajabu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Wakabidi waende kwa mashehe kuuliza. Walipoenda kuuliza, wakamwambia hamjui mmejiletea laana, kwa nini mmechukua Mungu wa Israeli? Sema Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli.
Ninyi mna Mungu wenu, mmeleta Mungu wa Israeli ambaye anaga kikao na miungu yoyote. Kwa hiyo kumrudisha lazima aende hivi, aende hivi, aende hivi, aende hivi, aende hivi, alafu mpeleke katika nchi yao, mweke mpakani. Wakafuata utaratibu huo, wakarejesha. Sasa wakaogopa, inakuwaje, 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 inakuwaje? Wakafuata utaratibu, wakaichukua ile sanduku wakaipeleka. Walipoipeleka, amani ikarudi katika Israeli. Ni nini? Sema agano.
Agano.
Maana yake ni Mungu umembeba. Kama umembeba Mungu, ukienda sehemu yoyote lazima aonekane. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Unakumbuka Daudi alipochukua lile sanduku la agano akalipeleka kwa jamaa mmoja, sio Mwebrania, kwa sababu anasema Mwedomu. Amen.
Amina.
Ngoja niliweke huku kwanza tusikilizie. Ndani ya miezi mitatu akabarikiwa sana. Wakamwambia una habari?
Lile sanduku lilikupeleka yule amebarikiwa vibaya mno. Vibaya mno. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Akaenda akaitoa. Kwa nini? Mungu wa Israeli alikuwa yupo. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye ofisi yoyote lazima Mungu wa Israeli aonekane. Kama haonekani ujue kuna shida. Ukienda sekta yoyote Mungu uliyembeba lazima afanyeje?
Aonekane.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa wewe unaenda sehemu unasema tulikuwa tunaenda lakini alipokuja huku kuna shida. Jua kuna shida. Sema mikono iliyoibiwa.
Mikono iliyoibiwa leo narejesha katika jina la Yesu.
Leo narejesha katika jina la Yesu.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Jamani, hayo si mnasikiaga kwa watu?
Ndiyo.
Si mnasikiaga kwa watu?
Amina.
Wanakuambia alipoingia katika nyumba hii mambo yakabadilika. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Alipoingia katika kampuni hii mambo yakabadilika. Alipoingia hapa kwenye biashara mambo yakabadilika. Na hivyo hivyo hata unaweza ukaingia kwenye mtaa wote unafanya biashara, wanasema huyu ndiye amekamata mtaa, ukamate mtaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utasikia wanasema kwenye mtaa huu wote unafanya biashara, wanasema kwenye mtaa huu, ila huyu ndiye amekamata. Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Usio unahadisia wengine kwenye mtaa huu aliyekamata mtaa ni huyu, uwe wewe.
Amina.
Na kwenye mtaa unakokaa hata wachawi na uchawi wao na uganga wao waseme bila huyu tungekuwa tumeshafanya hili, lakini kutokana na huyu anazuia na uzuie kweli kweli.
Amen.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ukikaa kwenye gari wameandaa ajali, kwa sababu umekaa ajali yote iharibike, hakuna ajali. Waseme ametuharibia, usiyemtaka kaja. Amen. Wamesema amefanyaje? Ndio maana hapo unakuwa unamuonyesha Mungu wako. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Imenenwa, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, au ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen.
Amina.
Sasa na yaleta hayo yote, lakini ishu yangu nataka ujue kwamba hapa anasema wala jani lake halinyauki, na kila litendalo, sema litafanikiwa.
Litafanikiwa.
Kila litendalo, yani ukigusa hili linafanikiwa, ukigusa hiki kinafanikiwa, ukigusa hapa panafanikiwa, kila litendalo.
Litafanikiwa. Linafanikiwa.
Sasa kama mikono haipo litafanikiwaje? Maanake mikono ameichukua, atakayefanikiwa ni yule aliye na mikono yako. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa mtu anajiuliza, anasema wanaweza wakachukuaje mikono yangu sio ya kwao alafu wao wakaitumia? Nakwambia hivi, kwani mtu akichukua simu yako anaitumia aitumii? Ni ya kwake?
Hapana.
Je, wewe unakuwa unaitumia wakati anaitumia? Hapana, ndivyo ilivyo. Mtu anaweza akaja akakuangalia hivi, akaangalia, akacheki uso, akasema uso huu unaweza ukanifaa, akaubeba. Ukienda kwenye interview yeye amebeba uso wa mtu. Wakienda kwenye mashindano fulani yeye ndiye wanaangalia. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Alafu akishauchukua wewe bado unaanza kuwa unakuwa njugu mawe. Unajua ile njugu mawe unaanza kuota hivi tu hivi.
Utatumia vipodozi na vipodozi, ulishaondoka uso. Amen.
Amina.
Mpaka mtu anakwambia hivi ni wewe au ni mwingine? Sema leo ni mikono na uso siku nyingine.
Leo ni mikono na uso siku nyingine.
Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti
Anasema kila alifanyalo litafanyaje?
litafanikiwa,
Lakini itafanikiwa ukiwa na mikono. Kama mikono haipo halifanikiwi. Siku zote wanasema issue sio fedha, issue sio nini?
sio fedha.
Issue ni kuzalisha nini? Hakuna ambaye hajawahi kukamata fedha hapa. Kwa sababu Mungu baraka zake ambazo zimeachiliwa juu ya mikono hazijahitaji wingi wa kitu, zinahitaji una nini. Amen. Kwa sababu Mungu wetu ni wa kuzidisha na kuongezea, anataka una nini ili afanyeje?
Amina.
Sasa kama mikono haipo, ukianzisha jambo unasema ni kwa sababu mtaji ulikuwa ni mdogo. Hapa panahitaji mtaji mdogo, hapa panahitaji mtaji, yaani mtaji mkubwa na mtaji mdogo zote ni mtaji. Sema ni mtaji.
Mtaji.
Zinatofautiana kwa sababu hii imeongezewa, imezidishiwa, ya mwingine haijazidishiwa. Amen. Lakini Mungu kila mmoja aliachilia zidisho kwa mtu. Amen. Mungu anataka kutoa, huwa anakuzidisha. Amen.
Amina.
Anasema kila ulifanyalo utafanyaje? Maana yake litafanikiwa, litaongezeka, litaongezeka, litaongezeka. Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kufanikiwa kuondoi changamoto. Changamoto zinakuimarisha. Amen.
Amina.
Kwa sababu unaweza ukaanza mifugo ukasema ngoja nifuge, lakini ukaona kuna changamoto unasema sasa huko ndio kuzidi. Changamoto ipo ili ikuimarishe. Amen. Lakini kuna mtu hata akianza kufuga, hata ambaye anafuga akikai, akilima anacholima akikai. Yaani unalima kwenye masika, ukianza kulima ukipanda tu tayari kiangazi kinaingia. Amen.
Amina.
Unajiuliza hivi mimi ikoje? Lakini yupo aliyelima katika kiangazi. Amen.
Amina.
Yupo aliyelima.
Katika kiangazi.
Mungu anamwambia Isaka usishuke kwenda Misri, kaa lima hapo. Anamwambia jua linawaka kweli kweli, ila anamwambia fanyeje? Alivuna kuvuna. Baraka ya Mungu utajirisha, wala ichangamani na huzuni. Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa unaweza ukawa na juhudi kufanya vitu vingi sana, unatumia akili nyingi sana kutokana na akili uliopewa ya kidunia na akili mama, lakini mwisho wa siku unasema mbona natumia nguvu nyingi sana lakini sioni. Anasema nimetumia nguvu, nimefanya kazi kama tembo, alafu nimeishi kama mende. Ndivyo ilivyoandikwa. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kumbe shida iko kwenye mikono. Unajiuliza mbona huyu amekuja hivi mdogo mdogo lakini mambo yameenda, mbona kwangu hayaendi? Angalia mikono yako ipo au ilishaondoka? Uangalie tena mkono wako, mwambie upo au. Maana kuna wengine wako hapa lakini mkono wao, yani wewe unaona mikono lakini ipo inafanya kazi sasa hivi, kwenye mama ntilie, iko kwenye ofisi, ipo kwenye kufanya nini, yupo amekaa. Lakini anakwambia wewe kaa, ila una mbao. Sisi huku tunapiga kazi na mikono yako. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hujasikia mtu kwamba nilienda kula kwa mama ntilie lakini Mungu akanifungua macho. Ule sio mwiko, ni kiganja cha mtu. Sasa yeye kama ana mikono satumia ya kwake. Kwa sababu kwa swala la mikono ukianza kupigana lazima usimame kweli kweli. Kwa sababu akiona imekuwa ni shida, kwa sababu amezoea kutumia mkono wako, ameona umeanza sasa kurudisha, huwa anafanya issue moja, sasa bora tumfanyie kitu afwe, akifa tuchukue mkono. Mwambie sifi na mkono wangu unarejea sasa hivi. Sema rejea, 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 rejea. Sema rejea, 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 rejea.
Tangaza kufilisika, inabidi umtangazie kufilisika yule ambaye anatumia mkono wake. Sema natangaza. Sema natangaza.
Natangaza, natangaza, natangaza.
Sema natangaza. Anayetumia mkono wangu afilisike sasa hivi. Sema filisika katika jina la Yesu. Kwa nini anafilisika? Ametumia mikono yako. Sasa unairejesha na yeye afilisike. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mara nyingi wala ambao unaweza ukawa mtu akakuita kwenye kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi, ukafanya kazi, kumbe yeye, unajua kuna watu wengine wameajiriwa, alafu kumbe wapo ili waweze kukamatwa, wachukuliwe viungo vyao ambavyo wanavihitaji, baadaye wanamfukuza. Sasa ameshabakia tupu, ni debe, hamna kitu. Tulikuwa tunataka au tumechukua, maombi ya kazi imeharibika, toka. Amen. Ila ukija ukashinda, unasikia unakupigia simu, jamani rudi. Unajua urudi kuna vitu nani, kwa sababu unasema imekuwaje? Kwa hiyo lazima uangalie hata ambapo unafanya kazi. Wanawezekana ukawa wanatumia mikono yako. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Lazima irudi.
Lazima irudi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Lakini inawezekana haufanyi kazi hata hivi, lakini mikono imeondoka. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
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 Ila mwingine ipo mikono ikifanya kazi wanakula wengine. Mwambie leo ni leo.
Leo ni leo.
Ni mwisho.
Mwisho.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema narejesha mikono yangu katika jina la Yesu.
Narejesha mikono yangu katika jina la Yesu.
Hebu angalia tena, mwambie wewe ni mwenyewe au ni photocopy? Mwambie ni wewe au feki? Unaionaje sasa? Jibu unalo, usinipe mimi. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 22. Mwanzo 27 mstari wa 22. Mwanzo 27 mstari wa 22. Kama mfika sema amina na shinda.
Amina na shinda.
Soma.
Mwanzo 27:22 inasema, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
Mwanzo 27 mstari wa 22 unasema, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Ndio. Amen. Yakobo akamkaribia Isaka babaye. Amen.
Amina.
Anasema sauti ni ya Yakobo. Amen.
Amina.
Ila mikono ni ya Esau. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sauti ni ya mtu mwingine, ila mikono
Ni mtu mwingine.
Ndivyo maisha ya watu walivyo. Unamuona ni yeye anaishi, lakini mikono ya kufanya kazi ni haipo, imeshachukuliwa na mikono mingine. Yaani wewe unajiona una mikono, kumbe una bao au una mkono wa mnyama, sio wa binadamu. Tumemsikia kwa sauti yake ni yeye, sawa, mikono. Kwa sababu huyu ili abariki, anabariki kwenye mikono. Amen. Hujasikia mtu anasema jamani nishike mkono, jamani niwekee mkono, nishike mkono, kwa sababu anataka afanyeje? Kwa hiyo kuna watu wanaishi wao na sauti ni za kwao, lakini mikono ya baraka sio ya kwao. Ya kwao haipo. Ya kwao Ipo inafanya kazi, iko hotelini, ipo gereji, ipo inaendesha gari, iko inalima, ipo ofisini.
haipo.
Ila ni yeye anaishi, ila mikono haipo. Kwa sababu amebadilishiwa mikono, ana mikono ambayo sio mikono halisi, na yeye anaenda kufanya kazi. Sasa kwenye ulimwengu wao wanasema cheki, hivi analima nini? Anafanya kazi nini? Ana mikono eti anafanya kazi. Kwa hiyo utajitahidi sana kutumia mikono lakini haipo. Wengine wanawekeaga mikono ya wanyama. Wamemhurumia, wasema mpe mikono ya nyani, mpe mikono. Sasa mwingine wanaweka mbao, yaani ukiangalia mkono ni ukuni, ila mkono halisia wamechukua, wanatumia wao, wanafanyia kazi wao, wanafanyia biashara, wanalimia wao, wanafugia wao. Naona habari, unaona uko sawa kwa sababu si unaiona. Kumbe mikono yenyewe haipo. Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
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 Kwa hiyo unabakia una watu kanisani lakini wao mikono haipo. Sema nashinda.
Nashinda.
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 Ushindi.
Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Mikono yangu halisia irudi.
Mikono yangu halisia irudi.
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 Angalia kitanga cha mkono, mwambie ni mwenyewe au nimebadilishiwa. Mwambie wewe ni mwenyewe au nimebadilishiwa. Kwa sababu mwenyewe ni wa kumiliki, wa kustawi. Mwambie shida iko wapi wewe mikono? Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Natangaza kiama kwa yoyote anayetumia mikono yangu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Mikono yangu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, achia katika jina la Yesu.
Achia katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kwa hiyo Isaka wakati anatoa baraka hakutoa kwa ajili ya sauti, alitoa kwa ajili ya mikono. Ingekuwa ni sauti samegundua, ingekuwa ni sauti samegundua, anamwambia hii sauti ni ya Yakobo, wakati sitaki kubariki Yakobo, ila mikono mbona ni ya Esau, wakati inabidi nibariki mikono ya Esau. Sema nashinda.
Nashinda.
Mfano halisia uko hivi. Unashangaa mtu anamgusa mtu kidogo anakata roho. Amen.
Amen.
Hujasikia mtu eti amempiga mtoto kidogo tu amekufa? Unategemea ni mikono ipi iliyo hapo? Kwa sababu mzazi kumpiga mtoto sio kwamba amuhitaji. Amen.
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 Amina.
Ni kumrekebisha ili aweze kuingia katika njia iliyo sahihi. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa anachukua anasema ngoja nimpige kibao mtoto, tena sio cha nguvu, maana kuna mwingine akipiga anapiga kweli kweli. Amen. Lakini anapiga kidogo tu, alafu mtoto anakufa.
Amen.
Unategemea kilichogusa pale nini? Muliona mkono wa mzazi, lakini ulikuwa sio wenyewe, na sauti ilikuwa ya mzazi, ila mkono ulikuwa.
Sio wenyewe.
Hiyo ndio imesababisha mpaka kwenye mashule walimu hawataki kugusa watoto. Kwa miaka nimgusa alafu anifie, kibarua kiondoke, niishie gerezani, atajuana na wazazi, kwa sababu dunia imeharibika, wanadamu wenye maovu wameongezeka, japo neema ya Mungu na yenyewe inaongezeka.
Amen.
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 Amina.
Anawinda mtoto, anasema sasa tutamkamatia shuleni, anaenda naye shuleni. Anamjaza kiburi. Mwalimu akimwambia usiniambie. Wewe mtoto usiniambie. Ngoja nimwadhibu. Kumbe kwenye mkono unaoenda ule ni mkono mwingine. Kwa hiyo kuna watu wanatembea wana mikono halisia. Na wengine alikuwa akianza vizuri, amefanya vizuri, anafanya vizuri, lakini baada ya pale anashangaa mambo yameharibika, mikono ilishaondoka hapo. Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ah, najua kulima huyu. Hii mikono inanifaa. Hii mikono. Ah, huyu anajua kufanya kazi, anajituma, hii mikono inanifaa. Ndio maana kama una Yesu kwa dunia sasa hivi, una hasara.
Hasara.
Una hasara. Kwa sababu utakalolifanya wakiona linatoa matokeo wanaangalia, ana ulinzi, ana Yesu, tuchukue. Atufanyie kazi. Tena wanavyotangaza kwamba mvua itakuwa ni nyingi kanda ya ziwa. Kuna watu wanakuwa wanapita wanaangalia nani anajua kulima. Nani anajua kulima? Amen.
Amina.
Unasikia kichwa, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Kimbiza bustanini, hatunaye tena. Ameenda kulima. Sema leo ni leo. Mikono yangu haibiwi na yoyote anaitumia sehemu ya mikono yangu sasa hivi. Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Achia. Sema leo ni leo katika jina la Yesu. Ushindi.
Wa Bwana Yesu anaze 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 Elia.
Ushindi. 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 Kuna kakilipu kamoja nikacheki kwenye mtandao, nikamove. Lakini wewe unaweza ukasema ni igizo, lakini ina ukweli ndani mwake. Amen.
Amina.
Nikacheki kalikuwa nadhani ka Nigeria, kama sio Nigeria, ka Ghana. Akatokea dada mmoja hivi, akaona watoto akawaita hivi, akawaita hivi. Akafanya hivi. Huyu akabadilika akawa kuku, akaweka hapa. Na huyu akabadilika akawa kuku, halafu akaondoka. Unamuona ameshika kuku, watoto hao wanaenda kufanyaje? Sasa unaweza kazania kwamba ni maigizo, lakini kuna watu wanabadilishwa. Kumbe wameenda kulima. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Yoyote anayetumia mikono yangu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, katika jina la Yesu, rejesha katika jina la Yesu. Sasa kama kuna mtu, kuna kiungo anakitumia cha kwako, akiona umeingia kanisani huwa anaanza vita. Ndio maana jamani, nilipoanza kusali vita imeinuka kweli kweli. Kwa sababu wanaanza vita kwa sababu wewe ulikuwa ni msikula ambao hujulikani. Yaani unaona unaishi lakini kuna watu wanakufaidi wewe, wanakutumia wewe. Vita inainuka. Na hapo unasema ni bora nisiende nikalale. Ndio umejikabidhi kabisa kabisa. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Anaitumia mikono yangu sasa hivi. Achia. Achia. Achia katika jina la Yesu. Lakini kuna mwingine unaweza ukakuta umemwachia kitanga kipo, ila hivi vidole havipo, alishachukua. Hizi gumba zipo, walishafanyaje? Alishachukua. Hazipo kabisa. Lakini wamemwachia ka kitanga kapo. Sasa wakichukua hivi vidole unaukoma hata kama uoni. Maana hivi sasa vipo. Amen.
Amina.
Wanavikataga hivi gumba, wanakata. Wanasema mbakize hivi aendelee kulingalinga, lakini sisi tunajua tumeshachukua. Ushindi. Ngoja niwape andiko maana ndio mtaelewa. Hebu soma Waamuzi sura ya kwanza.
Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 6.
Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 6 inasema.
Ndio.
Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, lakini Adoni Bezeki akakimbia nao, wakamwandamia na kumshika, wakamkamata vianda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu.
Ndio. Mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema, Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu waliokota chakula chao chini ya meza yangu kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu naye akafa huko.
Amen. Wameshakata nini? Wamekata. Ila na yeye ni alikuwa ni mtaalamu, alikata wafalme 70. Amen.
Amen.
Maana akambakia hivi. Yaani kuna watu wanatembea wako hivi. Wako umeshikaje bwana? Mbona ameshika vizuri? Havipo, vilishakatwa. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea unaona vidole vyako vilishakatwa, havipo. Wanasema tuone. Na wakivikata sasa unakuwa mtumwa. Kwa sababu hata na huyu alikata wafalme, akisema wafalme marais 70, sema 70. Akakata hivyo vidole wanakuwa watumwa. Maana yake wanakaa chini yake ya meza, anasema ehe, ulikuwa rais, sasa nataka maji. Mtu anaenda anakuja ameshika hivi. Ehe, umeona sasa? Umeona sasa? Yaani mfalme alipokuwa anatekwa, akikamatwa auawe, anakatwa vidole hivyo ili akae katika himaya ya mtu mwingine ajue kwamba ametawaliwa. Sasa ametufanya kuwa wakuhani na wafalme. Amen. Ametufanya kuwa makuhani na wafalme.
Na wafalme
Huu ni mzao mteule na ukuhani wa kifalme. Sasa unaweza ukawa mfalme lakini vidole umekuwa mtumwa sasa. Umekatwa. Hata endelee kunena kwa lugha, hatuna vidole hana, ni mtumwa. Hata endelee kuomba, vidole hana, ni mtumwa. Sema leo ni leo. Nadai vidole vyangu, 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 nadai vidole vyangu. Kwa sababu kwenye vidole kuna vidole, kuna kidole cha kibali, kuna cha ndoa, kuna mamlaka, kuna uongozi, kuna utawala. Sasa havipo. Unategemea nini? Walishakata. Halafu unabakiza unasema hawaniwezi, mimi ni mwana wa Yesu, mimi ni mfalme. Ni mfalme, ni kweli ni mfalme, lakini vidole vinaweza vikafanyaje? Sema leo ni leo. Hawakuondolee mfalme wako ila vidole. Sasa unabakiza jina la mfalme na kuwa mtumwa. Sema kila mkono ulioibiwa, kila mkono ulioibiwa, kila mkono ulioibiwa na vidole vyake. Sasa hivi, sasa hivi nadai, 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 nadai katika jina la Yesu. Nadai vidole vyangu, nadai mkono yangu sasa hivi katika jina la Yesu. Ushindi
wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa wengine wanaotaka kabisa, anaota amekamatwa na watu, wamechukua mikono, anaona wanaweka watu, wanakata mikono, wanakata kiganja, wanakata vidole. Wakifika kwake akibidaya anashutuka, anasema kunikata nimeshutuka. Umekatwa. Na ukiamka mtu anaangalia hivi, upo au haupo? Anauangalia, umeshabadilishiwa.
Ila mkono wenyewe umeuchukua. Sema leo na udai mkono wangu. Sema na udai leo mkono wangu. Sema leo na udai mkono wangu. Sema nadai katika jina la Yesu. Sema nadai katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu anazitia.
Ushindi.
Bwana Yesu anazitia.
Ushindi.
Bwana Yesu nadai, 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 nadai.
Sema nadai. Sema nadai. Sema nadai. Sema nadai. Yoyote anayetumia vidole vyangu, vidole vyangu vya mikono, vya miguu, sasa hivi achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu, achia kwa jina Yesu.
Yoyote anayetumia vidole vyangu, vya mikono, vya miguu, achia kwa jina Yesu.
Sema kila jeneza iliyopakia mikono yangu, teketea kwa jina Yesu, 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 teketea.
Kila jeneza iliyopakia mikono
Sasa huyo ana koti na andiko, kila nilifanyalo nafanikiwa, ila mbona sifanikiwi? Hauna mikono, hauna vidole. Amesema vya miguu na vya mikono. Sema leo ni leo. Nadai kwa jina la Yesu, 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 nadai kwa jina la Yesu.
kwa jina Yesu.
Sasa kuna wengine wamechukua enzi zile hawajamjua Yesu. Amen.
Amina.
Sasa ukimjua Yesu, Yesu analeta baraka zake, lakini mikono haipo. Kuna mikono mingine. Sisi tumeona hapa mzee Isaka, baba yetu anataka kubariki, anataka mbariki Esau, ila Esau amechukuliwa mikono. Amen. Huku ni Esau anaendelea yuko porini, ila mikono imeshachukuliwa. Imefanyaje?
Imechukuliwa.
Imechukuliwa. Sasa anasema namtaka Esau ndo nimbariki. Huyu anasema ni mimi hapa. Anasema mbona sawa, hebu sogea huku. Mzee akawa na mashaka. Hebu sogea huku nibusu sasa. Huyu akasema hamna shida, utanijua kwamba mimi ndo ni mwizi. Ndio maana jina la Yakobo ni nilivyoiba mikono ya kaka. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anazitia.
Akasema mzee aliposema sogea hapo nibusu nisikie ni wewe au sio wewe. Kumbe mzee ana issue ya mikono, kwa sababu mikono ndio inapokea nini? Sasa sangenusa. Kumbe mzee anajua issue ni kwenye mikono. Mikono ni yenyewe. Ile sauti. Mbona sauti inaonekana kama ya Yakobo? Sema sauti hii kama ya Yakobo, lakini mikono ni ya mwanangu Esau. Yakobo anasema utanijua nilivyo mwizi wa mikono. Taka baraka. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu mikono yao wameiba kwa sababu zimebarikiwa. Kila alifanyalo. Kwa hiyo anasema iba. Kwani Esau baraka alikuwa nazo? Ukiibiwa mikono, baraka tayari umechukua. Kwani Esau alikufa? Utaishi lakini kwa maisha ambayo sio yenyewe. Na sauti utabakia kuwa nayo ya Esau. Ila mikono, kuna watu wameibiwa mikono, alafu anaitumia anakutana naye njiani anaendesha. Bali gani? Bali gani? Nasema ndio utajua kwamba mimi ni mwizi wa mikono. Tena unaweza kumwomba lift anakwambia sogea huko. Lift ya nini? Ajui kwamba mikono ya kwako ndio imesababisha awe hivyo. Amen. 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 Biblia imeandikwa mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ibrahimu, juu ya mtu. Maanake mikono yako ni mikono ya Mungu. Ukigusa Mungu amegusa. Ukikamata kwenye ardhi, ukikamata kwenye Mungu ndiye amekamata.
Ardhi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa walikuwa wanamuona ni Isaka, kumbe Mungu ndiye amegusa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hiyo kama mikono yako ipo imebarikiwa, ukienda kwenye kilimo, Mungu ndiye amefanyaje? Ndiye amelima. Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anatetialia.
Ila mikono kama haipo, utanunua mbolea na mbolea. Utabadilisha wapi? Juzi mtu mmoja akanichekesha akasema, unajua sasa hivi kilimo umekikosea. Tena ni Mkristo anasema zamani tulivyokuwa tunalima, zamani sio kama sasa, ilikuwaje? Walikuwa wanachanja ardhi. Na ardhi inachanjwa. Kajiuliza inatoka na damu. Kumbe mikono ilishafanyaje? Ishachukuliwa. Sasa mpaka mtu anafika kwenye ardhi, chua chua chua. Mimi nilikuwa nadhania chale wanapiga wanadamu, kumbe mpaka kwenye ardhi. Shetani anatumikisha watu mpaka akili kwa kweli anairoga, inarogwa. Inakuwa imerogeka. Ila anayemwakilisha Yesu akifika kwenye nchi anasema, ewe nchi, ewe nchi, sikia sauti ya mwana wa Adamu. Akiwa anagusa hivi ni Mungu amegusa. Amen.
Amina.
Ndio maana Mungu pamoja na wanadamu. Mungu pamoja Sasa kuna wengine wanasubiri wamuone Mungu, kimuona umekufa.
na wanadamu.
Duniani hautakiwi. Amen.
Amen.
Ila ni Mungu pamoja. Ndio maana anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa watu wangu, wanangu wa kiume na wa kike. Katikati yenu nitatembea. Kwa hiyo akiwa anamuona mfalme anatembea, Mungu ndiye anatembea. Amen.
Amen.
Wakikuona unatembea, Mungu anatembea. Na ndio maana ukimwakilisha Yesu vizuri, wanaanza kusema kwa kweli Mungu anakupigania. Maana yake hawakuoni wewe, wanamuona Mungu wako. Mikono yako kama ipo, wanaanza kuuliza unatumia mganga gani? Mwambie yupo. Yupo. Amen.
Amina.
Iko hivi. Mtu akiamini kwa habari ya uganga. Amen.
Amina.
Akili yake sipo huko. Kwa sababu Paulo anasema nalikuwa Myahudi ili niwapate Wayahudi, nalikuwa Myunani ili niwapate. Kwa hiyo nenda naye kama alivyo. Anasema atakaye kwambia tembea maili moja, tembea naye mbili. Ushindi?
Bwana Yesu
Ushindi. Unatumia mganga gani? Mwambie mganga yupo, yani huyu ni kiboko. Huyu huyu. Tena wakisema unaweza ukanipa namba, rusha. Amen. Amen. Ni wiki kama tatu zimepita. Alafu hata sijamwambia hata mama wa taifa kumchekesha. Mama mmoja akanipigia simu ananiambia yuko Manyara. Ninaongea na nani? Kama rafiki ya Kimasai kidogo. Nikapa nilikuwa nataka unirekebishie manani yangu kama ulivyo nani. Ehe. Kwa hiyo nitaleta mbuzi na ngapi? Akasema ehe, ndio penyewe hapo. Sasa nikawaza huyu ambaye yuko Manyara kumwambia leta mbuzi ni issue. Angekuwa karibu ningemwambia leta, nitakutumia kijana aje akupokee. Tungekunywa supu. Amen. Amen. Kamwambia mama umekosea namba, akakata. Baada ya dakika kama 7 akapiga tena. Kamwambia unasemaje? Nimekwambia umekosea. Hapana, nimepewa sijui na nani na nani. Nataka uniambie tu ni shilingi ngapi ili nirekebishie sijui nini. Kamwambia hiyo inawezekana, lakini unayeongea naye ni mchungaji. Yeah. Mpaka Hiyo simu ikaondoka. Amen.
Amina.
Unaona, kwa sababu wamerogeka, wanaamini kwa habari ya uchawi. Kwa hiyo kama mtu unamuona anaamini kwa habari ya uchawi, nenda naye, mwambie yupo mganga wa waganga, kwa sababu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kuna jambo gumu la kumshinda Bwana? Mfalme wa Babeli anamwambia, ewe Danieli, mkuu wa waganga na wachawi. Danieli hakukataa kwamba mimi sio mchawi wala sio mkuu wa waganga. Usilazimishe wakujue, kwa sababu yeye mwenyewe habari za Mungu hamjui, anajua kwa habari ya uchawi, kwa habari ya uganga. Mwambie sawa, amekuja mwenyewe. Tuambie wewe ramli yako unapigaje? Unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema ya design gani? Mwambie ndio ya design yenyewe. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi. Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wakati niko ule mwaka wa pili, wakati nasoma pale nani Nyakato pale kwenye chuo cha Lutheran, alikuwepo jamaa mmoja akawa amekuja kufundisha. Anasema alienda kuhudumia sehemu nyingine. Sasa alipoenda kuhudumia sehemu nyingine, kwa sababu alikuwa ni mbali, njaa ikauma. Njaa. Alipofika kule, wanasema tulikuwa tunamsubiria huyu ili aombe watu waweze kupata baraka. Sema nashinda. Ila njaa, kama nataka chakula kwanza nile. Omba Bwana, kama nataka chakula. Mwisho akaandaa chakula. Nyama zikawa ni nyingi nyingi, alipokula akashiba, akaomba. Alipoomba majibu yakatoka. Kwa hiyo amerudi baada ya miezi 4, yule aliyeombewa akamuunganisha na mtu mwingine, akabidi arudi. Aliporudi siku hiyo alifika, akufika amechoka wala hana njaa. Amen. Alipofika akasema na chakula hiki hapa tumeandaa na nyama hizi hapa, ule uombe. Akasema a, hiyo ilikuwa ni siku nyingine, kwa sababu akili yao walijua kwamba utaratibu. Kwa hiyo na wao ukiona wanasema ramli yako ikoje, namwambia ramli ya leo ni yenyewe, ramli ya mbinguni. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nashinda. Alafu baadaye anamwambia mnachokifanya hiki sio sawa. Mungu aliye hai si kazi ya mikono, na wote wanaotegemea kazi ya mikono watafanana nazo. Amen. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo kuna watu wapo wanaishi wanafanya miradi yao, lakini kwa ajili ya mikono ya watu. Wakwako leo lazima urudi kwa jina la Yesu. Sema narudisha mkono wangu, sema narudisha mkono wangu, sema narudisha mkono wangu, sema sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, wake moto, wake moto, wake moto, wake moto, wake moto, wake moto, wake moto. Yoyote anayetumia mikono yangu iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto sasa hivi katika jina la Yesu.
Sasa hivi katika jina la Yesu.
Ushindi, ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sasa wengine wao wanawakaribisha kwamba uje ukae hapa tufanye kazi. Akifanya kazi, amen.
Amina.
Amemkaribisha kwa nia iliyo, kumbe amekaribisha nyoka. Sema nyoka.
Nyoka.
Sema ambaka amekaribisha nikachawi, kanamwingia mikono, baadaye kanaenda na kanye kufanya kazi sehemu nyingine. Kanaanzisha kwa kushangaa. Bwana huyu na mimi nilikuwa naenda lakini haendi. Ila yule aliyetoka hapa ameenda zaidi. Amen.
Amina.
Kumbe ulikaribisha nini?
Nyoka.
Iko hivi. Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao ila shetani na yeye amekuja ili achinje na kuua na kuharibu.
Tele.
Yaani hata umhurumieje kama mtu ana shetani, kama mtu ana kuna dhamira nyuma.
Shetani.
Hujasikia mtu anasema amemkaribisha mfanyakazi wa ndani.
Na anampa kila kitu na anamsaidia kila kitu, lakini akaache kuroga. Kanasema nimkalie ili alijue. Jamani, umkalie. Anakusaidia kila kitu, lakini ndio siri ya shetani. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Natangaza kiama.
Natangaza kiama.
Yoyote anayetumia vidole vyangu vya mikono vya miguu, sasa hivi, sasa hivi naamuru moto, tekete kwa jina Yesu, tekete kwa jina Yesu, tekete kwa jina Yesu, tekete kwa jina Yesu, teketea.
Yoyote anayetumia vidole vyangu vya mikono vya miguu, sasa hivi, sasa hivi, naamuru moto. Teke, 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 teke.
Naidai mikono yangu, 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 naidai mikono yangu. Ushindi. Hakuna mkono ambao hujabarikiwa. Hakuna mkono ambao kutozipata ujue kuna ambaye anapata.
Hujabarikiwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu na Esau baraka ilikuja, lakini mdogo wake akawa ameiba mikono. Na ndio maana sasa hivi tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa baraka.
Yakobo.
Sema baraka.
Baraka.
Maana yake Yakobo angekuwa ni Mungu wa Esau, Mungu wa, lakini Yakobo akamwambia utanijua mikono inayopokea baraka anavyojua kuichukua. Kwa hiyo wa kwako upo, mikono yako ipo, hiyo mikono ipo. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Naidai, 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 naidai mikono yangu, naidai mikono yangu, naidai mikono yangu katika jina la Yesu, naidai katika jina la Yesu.
Naidai, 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 naidai mikono yangu, naidai mikono yangu, naidai mikono yangu katika jina la Yesu, naidai katika jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Mwanzo sura ya 48 mstari wa 16. Mwanzo sura ya 48. Tuone mikono ya mpokea baraka. Mstari wa 14.
Na
Na 4. Sorry.
Mwanzo 48 mstari wa 14 unasema, Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua aitiavyo mikono.
Ndio. Amen. Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hapo mzee anataka kutoa nini? Anataka kutoa baraka. Naomba watu wawili hapa. Njoo, njoo, njoo. Wewe njoo. Na wewe njoo. Kuja sasa. Kuna Efraim, kuna na Manase.
Manase.
Haya, nani Manase, nani Efraim? Wewe Manase, wewe ni Efraim. Hebu soma andiko.
Mwanzo 48 mstari wa 14 unasema, Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa wa kwanza.
Ndio. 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 Amen. Ushindi.
Na Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sasa wewe ni Efraim. Alafu huyu Manase. Manase ndiye aliyezaliwa
Wa kwanza.
Sasa kaa hapa Manase. Huyu ndio Efraim aliyezaliwa akiwa. Sasa anasema anajua atiavyo mkono, anajua maana yake. Kwa sababu anataka abariki. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Maana anabadilisha. Anafanyaje?
Anabadilisha.
Ukumbuke yeye na yeye alibadilisha mikono. Baraka zikaja kwake. Sasa mzaliwa wa kwanza na anastahili nini? Baraka, ambaye amezaliwa akiwa ni Manase. Amen.
Amina.
Wa pili ni Efraimu.
Efraimu.
Sasa anataka kubariki. Kwa hiyo mkono wa kuume si inabidi ampe Manase?
Ndiyo.
Kwa hiyo akafanya hivi, akijua atiavyo. Kwa hiyo kwa sababu huyo amefumba macho na huyo amefumba macho, anadhani nimepokea nini? Kumbe amepokea, alibadilisha akijua.
Baada ya kupeleka huyu akabadilisha. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu wamebadilishiwa. Kuna watu
Badilishiwa.
wamebadilishiwa. Wanasema na mimi nishabadilishwa, nilibarikiwa. Au ulibarikiwa? Una uhakika? Kwa sababu baraka huwa inatoka ndani mwa mtu. Kwa sababu anaweza akakutamkia maneno lakini kama hajatoa ndani hakuna kinachotoka. Amen. Amen.
Amina.
Ndio maana baraka huwa inatengenezewa. Sema huwa inatengenezewa.
Huwa inatengenezewa.
Ndio maana mzee Isaka anasema uniandalie chakula nili nishibe. Alafu si mradi nimekula kile nipendacho. Kile ili roho yangu ifanyeje?
Nipendacho.
Ifurahi, ndio nikubariki. Kama hajafurahia hakuna. Kwa hiyo unaweza ukasema mtu anakuambia ngoja niombee, niombee, kama hajataka, yani hata akitamka kama hajataka kuna baraka. Kimsingi unakuwa unapokea laana. Ushindi?
Bwana Yesu anazeti amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti amina.
Kwa hiyo kilichobadilisha ni nini? Ni mikono. Sema mikono.
Mikono
Ya kwako iko mizima au ilibadilishwa Kaini? Kwa sababu huyu anajua alichokifanya. Alichukua akabadilisha mkono wa kaka yake. Kwa hiyo na yeye anabadilisha. Iko hivi. Tunaposema kabila 12, mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, amen, alikosa baraka hiyo.
Amina.
Alikosa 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 baraka hiyo.
Baraka hiyo. Baraka hiyo.
Kwa nini? Alipanda kitanda cha baba yake. Si unajua walikuwa wanaoa watu wengi. Mpaka sasa hivi kuna roho hizo. Unakuta ni kababu kana vijana, kameoa kabinti, alafu ana watoto. Watoto wana, kwa hiyo huku ni baba, huku ni ndicho ambacho alichokifanya. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Kwa hiyo uzaliwa wa kwanza akaukosa kwa sababu alitembea na mke wa baba yake. Ndio tafsiri yake. Maana kuna maneno mengine magumu kuyaelewa kwenye Biblia. Amen. Kwa hiyo aliyechukua huo uzaliwa wa kwanza ni watoto wa Yusufu ambao ni mtoto wake. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ambao ni Efraimu na
Manase.
Manase. Ndio maana ukiangalia uzao wa Yusufu wanakuambia alizaa hawa akiwa katika nchi ambao alichukuliwa na baba yake, akaanza wengine. Kwa hiyo anamwambia Yusufu, nimekuona sasa watoto wako huyu Manase na Efraimu wote ni wa kwangu. Ndio maana unaona kabila la Manase, kabila la Efraimu. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti amina.
Sema kubadilisha mikono.
Kubadilisha Kubadilisha mikono.
Sema kubadilisha mikono. Kwa hiyo inawezekana mikono yako ilishabadilishwa. Sema leo naitaka yenyewe.
Leo naitaka yenyewe.
Iangalie vizuri, mwambie ni wewe au inasikia. Mwambie kama sio wewe, sasa hivi urudi ulipokuwa.
Kama sio wewe, sasa hivi Urudi ulipokuwa.
Nataka mikono yangu halisi
Nataka mikono yangu halisi
ya kufanikiwa, kwa sababu kila nilitendalo nafanikiwa.
ya kufanikiwa.
Nataka mikono yangu halisi ya kufanyaje?
Ya kufanikiwa.
Sema nadai sasa hivi.
Nadai sasa Nadai sasa Nadai sasa Mikono yangu katika jina la Yesu.
Sema nadai sasa hivi. Sasa hivi nadai sasa hivi. Mikono yangu katika jina la Yesu. Sio kila mikono unayokigusa gilasi bebe tayari na wanakuambia zimalize sasa, kwa sababu tumeshakuzoea. Alafu unasema unachukiwa. Hapana, mikono yako imeshachukuliwa, umebakia roho ya hasara, mikono ya hasara tu. Ukiona hii ni mikono, lakini mikono yangu ikoje? Mbona kila kitu ninachokifanya hakitoi majibu, hakitoi majibu. Imeshapewa mikono feki ya hasara, sio ile ambayo Mungu alibariki. Kwa hiyo lazima utoke katika udhaifu wako, udai mikono yako, iwe kaburini uifate, iwe kwenye uvungu uifate, iwe kwenye magenge uifate, iwe kwenye soko uifate, iwe kwenye ofisi uifate. Sema naifate mikono yangu.
Naifuata, naifuata, naifuata,
Sema naifate mikono yangu. Sema naifate mikono yangu. Sema naifate mikono yangu. Sema naifuata sasa hivi katika jina la Yesu.
naifuata sasa hivi katika jina la Yesu.
Sema naifuata katika jina la Yesu.
Naifuata katika jina la Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi, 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 ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yaani mpaka mtu anasema nimemtumikia Mungu muda mrefu, nimemtafuta Mungu muda mrefu, yaani nimekuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini huwa sipati majibu. Uliza mikono ni yenyewe au sio yenyewe? Uliza mikono ni yenyewe au sio yenyewe? Amen.
Amina.
Kwa sababu katika kila kazi kuna
Faida.
sasa kama ipatikani faida, uliza mikono ni yenyewe au sio yenyewe? Au vigumba vimeshakatwa? Yaani upo hivi. Si unafanya lakini unashika. Sema nadai leo. Sema nadai leo.
Nadai, nadai sasa hivi, nadai, nadai mikono yangu iliyoibiwa, nadai mikono yangu iliyoibiwa, nadai mikono yangu iliyoibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa hivi nadai, nadai mikono yangu iliyoibiwa, nadai mikono yangu iliyoibiwa, nadai mikono yangu iliyoibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iko hivi, unaona watu wakifika hapa kuombea wanaambia nyanyua mikono, fanya hivi. Ninachokifanya naachilia baraka kwenye
Mikono.
Sasa wakati mwingine mtu anaweza akajiuliza, kwani nikiwa hivi hawezi kuniombea? Kila kitu kina kanuni. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yaani maji unayoyaona hapa nyumbani ili afike nyumbani, sema bomba lazima liwepo. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hata ukisema niombewe, kuna kanuni. Na ndio maana kama mtu ana mashetani unaona anafanya hivi mikono hataki kabisa kunyanyua, kwa sababu anajua ndio bomba la kupeleka nini?
Baraka.
Baraka. Je, kama haipo ilishachukuliwa, utakuwa unafanya hivi kwa sababu si ya wanyama, si mbao, hauna shida. Sema nadai mikono yangu leo, nadai mikono yangu leo, naidai sasa hivi, naidai sasa hivi, naidai sasa hivi mikono iliyoibiwa, mikono iliyochukuliwa sasa hivi, mikono ya baraka, yoyote aliyebeba mikono yangu ya baraka sasa hivi, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea.
Nadai mikono yangu leo, nadai mikono yangu leo, naidai sasa hivi, naidai sasa hivi, naidai sasa hivi. Mikono iliyoibiwa, mikono sasa hivi, mikono ya baraka aliyebeba teketea.
Sasa kuna mwingine bado ipo, ila wananyang'anyana. Amen.
Amina.
Akifanya hivyo wanamtema, wanachukua, wanamtema, wanachukua. Manake ni sawa bomba mtu analikata katikati, anachukua maji na huku inakuja. Usiposhtuka wewe unaona uko sawa, kumbe tayari. Sema yoyote leo anayecheza mikono yangu ya baraka sasa hivi, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea katika jina la Yesu.
Yoyote anayechezea mikono yangu ya baraka sasa hivi, naamuru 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 moto wa Roho katika jina la Yesu.
Mwanzo 49 mstari wa 24. Rikoshimanda raposhike.
Mwanzo 49 mstari wa 24 unasema, lakini upinde wake ukaa imara, mikono yake ikapata nguvu, kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli.
Ndio. Amen. Jiwe lililokataliwa ni jiwe kuu la pembeni. Amen.
Amina.
Anasema kwa upinde ni mshale huu. Amen.
Amina.
Mikono inakaa imara, inakuwa na nguvu. Amen.
Amina.
Kwa mikono ya Mwenyezi, kwa mikono
Ya Mwenyezi.
enzi wa Yakobo. Ushindi, ushindi.
Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Na ambayo nimesema hivi, kama mikono yako ipo, anaonekana kwako ni Mungu mwenyewe. Ndio maana unaweza ukafika sehemu unasema nashinda, nashinda, unapiga tu, kama haipo hakuna. Anachosema kwa mikono ya Mwenyezi. Amen. Kama haipo nasema nashinda, nashinda, si haipo mikono, nasema tumelikomesha, si haipo.
Kipindi cha nyuma mlikuwa mnaambia watu kanyaga hapa kwa kushinda, kwa sababu tumeona mikono inaondoka na miguu inafanyaje? Inaondoka. Yaani mtu kimwambia kanyaga shida, unaona miguu inakaa hivi. Mpaka wanamlazimisha kushika waikanyageshe chini. Maana yake inakuwa haipo. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Mikono yangu.
Mikono yangu.
Mikono yangu.
Mikono yangu.
Naidai.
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 Iko hivi, anaposema kwa mkono kwa upinde huwa imara na nguvu. Ukifanya jambo alafu ukaona kwa kweli linatoa majibu, si unaendelea? Na mikono inakuwa na nguvu, lakini ukiona linaanza kuwa linalilea inarudi nyuma. Sasa si bora hata hii ningeacha. Kweli mikono ina uimara hapo au imeshakuwa goigoi? Haipo. Haipo. Kuna wengine mikono imezikwa, hawaitumii, wameizika. Sema tumezika mikono yake. Kama mfu ambavyo hawezi kunyanyuka na mikono yake isinyanyuke. Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Kaburi lililobeba mikono yangu, tapika.
Kaburi Tapika.
Tapika.
Tapika kwa jina.
Kwani imeandikwaje? Makaburi yatatapika, yatatoa wafu wake. Sasa mikono umeshaiua, imezikwa. Leo itoke. Leo itoke.
Amina.
Sema naidai mikono yangu, naiondoa makaburini, naiondoa kwenye mwamba, naiondoa njia panda, naiondoa kwenye mlima, naiondoa kwenye ofisi, naiondoa mara popote, naiondoa kwenye genge. Mikono yangu sasa hivi naidai katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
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 Ukisikia jamani huyu ana mkono wa baraka, kuna ambaye anasema kwa nia nzuri, ila kuna mwingine anasema ana mkono wa baraka. Sawa. Na sisi tunataka baraka, ila mwenye baraka hatumtaki, ila baraka tunafanyaje? Kwa hiyo kata mkono, mpe mkono bandia, mwambie sio wa kwangu, wa kwangu sasa hivi na udai. Ushindi, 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 ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Sema sasa hivi, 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 sasa hivi. Naidai mikono yangu, naiondoa kwenye makaburi, naiondoa kwenye makaburi, naiondoa kwenye makaburi, naiondoa kwenye makaburi, naiondoa. Kuna mikono mingine watu wanaenda wameibeba. Unaona hizi pochi hizi hazina vioo, kwamba kwa sababu kina mama wanapenda hizi pochi, akifika anatoka akiwa anajiangalia kidogo, hivi makeup imepungua niongeze kidogo au kumbe kuna zingine sio makeup imebebwa, imebeba mikono ya watu. Yaani unaona mtu anatembea, sema mikono nimeibeba. Sema sasa hivi mikono yangu ilikobebwa mara popote, mikono yangu ilikobebwa mara popote, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, naidai, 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 naidai mikono yangu, naidai mikono yangu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kila kibuyu kilichobeba mikono yangu nainua nyundo la Roho Mtakatifu, paswa kwa jina Yesu, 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 paswa katika jina la Yesu. Sema napasua leo, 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 pasua katika jina la Yesu. Ushindi,
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
ushindi.
Kwa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kumbukumbu la Torati sura 33 mstari wa 11. Kumbukumbu la Sheria 33:11.
Sema amina, nashinda.
33.
11.
Kumbukumbu la Torati 33:11 inasema, Ee Bwana, ubariki mali zake.
Ndio. Ndio.
Utakabali kazi ya mikono yake.
Ndio.
Wapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Hiyo ni baraka inatolewa. Anasema, e Mungu, ibariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake, uwapige viuno vyao wadondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke. Anachokisema ambacho kutakabali ni kubariki. Kinachobarikiwa ni kazi ya nini? Ya mikono. Kazi ya nini?
Ya mikono.
Sasa shetani ili aweze kuzuia watu wasipate baraka, huwa anawaibia mikono. Anawaibia
mikono.
Anawaibia mikono. Huwa anawaibia mikono. Sasa unaweza ukahangaika, lakini mikono ilishafanyaje? Ilishaibiwa. Lakini kuna wengine mikono ipo, ilishapigwa giza mpaka ioshwe, isafishwe. Amen.
Amina.
Yaani mikono ilishapigwa giza na miguu ilishapigwa Sasa akisema kila nitakapokanyaga na miliki, ilishapigwa giza, umiliki mpaka isafishwe.
giza.
Kila nitakapokanyaga, kazi ya mikono ikigusa itapata baraka, ilishapigwa giza, ni najisi, haibarikiwi. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa anasema uwapige hao wote wanaoinuka ili kazi yake ifanyeje? Ibarikiwe. Ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu anazidi.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Kuna watu waliwahi kuja kuombewa hapa. Amekuja kuombewa kwa habari ya kazi, kwa habari ya maisha. Lakini naangalia huyu, kimwangalia unakuta miguu ipo ila ilishapigwa nukusi, ilishafungwa, ni giza tu, sio miguu. Maana hata akikanyaga amiliki. Amen.
Amina.
Ukiangalia mikono ilishafungwa kabisa. Ilishafungwa kabisa. Sema nashinda. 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 Sema nashinda katika jina la Yesu. Sema nashinda katika jina la Yesu. Sema nashinda.
Nashinda.
Yaani sawa sana mikono ambayo imefungwa kitambaa. Lakini huyo ipo. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Huyo ipo lakini imefungwa. Kwa hiyo kuna wengine mikono ipo ila imefungwa, hata akifanya. Ushindi, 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 ushindi. Kuna mwingine mpaka mikono itakaswe. Sema itakaswe. Itakaswe. Kwa hiyo huyo unaangalia, ndio maana ukisoma unaona wakasafishwa miguu yao na unyayo wao, wakatia mafuta ndani mwake, wakaosha, wakasafishwa. Kwa nini? Miguu ipo lakini kwa sababu imefungwa. Ukisoma katika Mambo ya Walawi nani utaona, ukisoma katika nani Hesabu utaona. Kuna mwingine miguu ipo kabisa ila ina sokisi. Amen.
Amina.
Yaani ukivaa sokisi miguu ipo ila baridi unaisikia, si uisikii? Sasa ikifungwa hivyo, Kama unavaa soksi kuzuia ubaridi na baridi haingii, na wao wakikuvika soksi yao huwezi ukamiliki ukikanyaka. Mwambie hakuna kumiliki ili aendelee kuwepo. Kwa hiyo ukimwambia Mungu nionyeshe miguu, atakuonyesha miguu ilivyo ipo. Yule ukimwambia nionyeshe kinachozuia umiliki, atakuonyesha socks. Amina. Iko pale. Huyo hajaibiwa, miguu ipo wala mikono ipo, ila imefungwa. Ila imefungwa, haiwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana nasema kazi ya mikono yake uitakabali, uibariki na uwainuke uwapiga wote viuno. Sema viuno. Maana yake vunja mtu atembee hivi. Amen. Wasiinuke juu yake, kwa sababu wao wanakuja kuzuia. Sema leo ni leo. Aliyefunga mikono yangu, aliyefunga miguu yangu, sasa hivi naamuru radi ya Roho Mtakatifu, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi katika jina la Yesu. Piga radi katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Samueli wa pili 22:35. Muda wetu unakimbia. Nataka leo tupate muda wa kuomba, kuwashinda, kurudisha mikono yako. Hii nijipiganie. Samueli wa pili 22 mstari wa 35. Kama umefika sema amina nashinda.
Amina nashinda.
Soma.
Samueli wa pili 22:35 inasema,
Ndio. Ananifundisha Ndio.
mikono yangu vita. Hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba.
Ushindi. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa nini? Ushindi. Sasa kuna wengine wakipiga vita. Sasa Mungu akija kufundisha vita kwenye mikono, akikutana na mbao anarudi. Akikutana na mbao, akikutana na ya wanyama anarudi. Kwa sababu mwanadamu ana mikono yake na mnyama ana mikono yake. Amen. Na Mungu, yani hekima ya Mungu iko hivi. Akija kufundisha mikono yako kupigana, alafu akakuta mikono yako haipo, anarudi ananyamaza. Ila anachojiuliza, kwa nini uone kwamba haipo? Akuonyeshi, ila anajiuliza kwa nini hauoni. Ili Mungu akuonyeshe mpaka utaka kuonyesha. Ushindi. Ndio maana Mungu anapenda wote tuwe wa kwake, ila lazimishi watu wote wawe. Kwa hiyo ukitaka kuwa Mungu lazima uchague mwenyewe. Ushindi. Studio ameenda wapi? Maana sasa nimevurugika huko. Ushindi. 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 Sema nadai mikono yangu. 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 Naidai sasa hivi. Naidai sasa hivi. Naidai sasa hivi. Naidai katika jina la Yesu. Naidai sasa hivi katika jina la Yesu. Naidai sasa hivi katika jina la Yesu. Mwingine anakuambia nimepigana, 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 hii vita imenichosha. Umepigana, mikono ipo? Kwa sababu uifundisha mikono vita. Kama ipo, anafundisha nini?
Ushindi. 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 Nehemia sura ya 6 mstari wa 9. Nehemia. Soma kama umefika. Nehemia 6:9.
Nehemia 6 mstari wa 9 unasema,
Ndio.
Kwani hao wote walitaka kutu
Imekuwaje?
Nehemia sura ya 6 mstari wa 9 unasema, kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Unaona hata adui akitaka kuzuia usiendelee, anakuja kuzofisha mikono. Ndio maana Mungu huifundisha mikono, lakini hawezi kufundisha mikono ambayo haipo. Hata adui anaangalia kwenye mikono ili usiendelee. Ndio maana ukianzisha jambo likaanza kwenda likaanza kwenda, anasema tuzuie. Wanachopiga ni mikono. Wanachopiga ndio wanazofisha kwenye mikono. Nasikia mtu anakuambia nimekata tamaa, yani nimeona niache. Ameshapigwa mikono. Amepigwa nini?
Mikono.
Kwa nini mbona ulikuwa umeanza vizuri? Nakwambia sioni sasa hivi, bora niache. Mikono imepigwa, kuzofisha mikono ili mtafanyeje? Asiendelee. Sema sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Kila gereza lililofunga mikono yangu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, naamuru moto wa Roho Mtakatifu.
Kila gereza Mikono yangu. Naamuru wa Roho Mtakatifu.
Teketea kwa jina Yesu, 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 teketea. Sema kila gereza lililofunga mikono yangu isipate kitu, mikono yangu isiongezeke. Teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti aliye hai.
Kwa hiyo huwa kuna mbwa wanazunguka mikono ya mtu. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti.
Kuna mbwa wanazunguka nini? Zaburi 22 mstari wa 16. 22.
Zaburi 22 mstari wa 16 unasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono yangu na miguu.
Ndio. Rudia tena. Unaweza ukanisaidia maiki nyingine kama hii ina shida.
Zaburi ya 22 mstari wa 16 unasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu.
Ndio. Ndio. Ya nani nyingine haipo? Sawa. Ushindi.
Bwana Yesu anazeti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti aliye hai.
Ushindi.
Bwana Yesu anazeti Bwana Yesu anazeti aliye hai.
Ushindi. Anasema mbwa wamezunguka. Wanachozuia ni nini? Mikono Na miguu.
na miguu.
Kwa sababu kwenye mikono ndio inayotafutwa na miguu ya kukanyaga kumiliki ndio inayotafutwa. Angalia miguu yako ipo. Angalia miguu yako ipo. Jiulize wewe miguu ni wenyewe au nimeshabadilishwa tayari?
Maana wakati mwingine unaweza ukawa umeshakuwa kama Esau, umebadilisha mikono yake. Amen. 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 Iulize miguu ni mwewe au ni mwingine? Sema nadai miguu yangu na mikono yangu, naidai sasa hivi. Miguu ya kumiliki, mikono ya kubariki sasa hivi, naidai sasa hivi, naidai sasa hivi, naidai sasa hivi, sasa hivi, nadai katika jina la Yesu, nadai katika jina la Yesu, nadai katika jina la Yesu, nadai katika jina la Yesu. Yoyote anayetumia miguu yangu, mikono yangu, tekete kwa jina la Yesu, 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 tekete kwa jina la Yesu. Sasa ukirejesha mikono yako na miguu yako unapata matokeo. Amen. Au kama mikono imefunikwa, ikishaondolewa kifuniko unapata nini? Kwa hiyo kuna watu wanatumia mikono yako na wewe umekaa tu. Leo lazima uwafuate. Amen. Kwa namna ya roho lazima tuwafuate sasa hivi. Sema na wafuata. Sema na wafuata. Sema na wafuata. Sasa hivi. Sema na wafuata. Katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Ushindi.
Bwana Yesu anazidi.
Maana umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki. Yaani una juhudi katika kufanya lakini matokeo na yapo. Amen.
Amina.
Shida ni kwenye mikono, kwa sababu Mungu anabariki kwenye mikono, anabariki kwenye na shetani anapiga kwenye miguu, anapiga kwenye Mbwa amezunguka mikono na miguu ili waweze kung'ata.
mikono.
Kamata miguu, kamata miguu, kamata mikono. Ushindi, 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 Ushindi.
Bwana Yesu anazidi. Bwana Yesu anazidi. Bwana Yesu anazidi. Bwana Yesu anazidi.
Utulivu kwa watoto. Mwalimu wa watoto leo umeshindwa kuwapeleka kwenye darasa. Ushindi, Ushindi, Ushindi.
Bwana Yesu anazidi. Bwana Yesu anazidi. Bwana Yesu anazidi.
Ngoja napo mstari huu kwa sababu kwa ajili ya muda wetu, kwa sababu maandiko yapo mengi, tutaenda nalo kesho ili tuweze kuomba. Zaburi ya 128 mstari wa pili. 128 mstari, uone Mungu anachokisema juu. Kama umefika sema amina na shida.
Amina na shinda.
Soma.
Zaburi ya 128 mstari wa pili unasema, taabu ya mikono yako hakika utaila.
Ndio. Amen. Taabu ya mikono yako hakika
utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Amen. Ushindi, Ushindi.
Na Bwana Yesu anazidi. Bwana Yesu anazidi.
Sasa unafanya kazi huwezi kula, hakuna uweli wala hakuna kwako kwema, ni shida tupu. Nchi iko kwenye nchi iko kwenye au kwenye miguu.
mikono, mikono
Kwa hiyo ukipiga kwenye mikono ikarudi kama ipo, kama imefungwa ukaondoa hayo magamba, taabu ya mikono yako unafanyaje? Na wanaosubiria ufanye kazi ili wakati mfereji, taabu ya mikono yako utafanyaje? Sema leo ni leo, leo ni leo, taabu ya mikono yangu lazima ni ile. Ushindi, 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 ushindi. Funika macho. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu, asante kwa ajili ya neema pekee. Na ujumbe huu ulituma neno, nalo neno linaponya, linaondoa watu katika mateso, katika taabu na vifungo, katika jina la Yesu. Umetuma kwa ajili ya mikono na miguu, kazizilishe Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ushindi, ushindi.
Haya, tujiandae kwa ajili studio, tujiandae kwa ajili ya